Kipindi ni Kauli ya Wazee, kipindi ambacho kinapita kunako RTNC Goma. Kauli ya Wazee, tunakutana wale wazee ambao walikuwa na fora wakati zilizopita kwa taasisi mbalimbali. Huenda alikuwa mwalimu, huenda alikuwa mkulima, alikuwa vétérinaire, alikuwa agronome, lakini leo tuko mu sport. Sport tunamkuta kwake mzee anaitwa BEKAO, baada ya kumfuata uwanjani akifanya mazoezi. Mzee, hapa tuko nyumbani kwako. Kwanza tunakusalimu mzee.
Asante, nashukuru.
Mzee, ikiwa huenda wenye kutufata jina BEKAO hatujue kama ni jina la uwanjani, kwa majina mnaitwa nani mzee?
Hiyo jina BEKAO ni jina uwanjani. Jina langu BIKINDU Abubakari. Niko na jina langu la kizalikio na jina la baba, sana sana la baba sana sana silitumishake tena sana. Naitwa tu BIKINDU Abubakari BEKAO ya wanjani.
Mzee, apres kukukuta muterrain uko na babiana, uko na bafanyisha mazoezi, tunakukuta nyumbani kwako. Mzee, tungelipenda utupatie kwanza kifupi kwa historia yako kuanja kabumbu, ulianjuko na miaka ngapi?
Nafikiri nianza kabumbu niko mdogo sana. Niko Kinshasa, niko mdogo bwana. Sana sana nilikuwa napenda mpira sana. Pale hapo kwenye tulikuwa naishi ilikuwa karibu ya Stade Veme, quartier Kauka. Wenye kuishi Kinshasa wanajua quartier Kauka. Tulikuwa na uwanja yenye tulikuwa na jifunza pale ya mpira. Sana sana mimi sana sana nilikuwa sio goalkeeper. Marehemu mdogo wangu mwenyewe kunifuata ndio alikuwa kipa. Sasa kutokana ile nia na ile juhudi tena ilinifikia, niliamua kujifunza kudaka hivyo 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 hivyo. Yeye mdogo wangu hakuendelea tena, mimi ndio niliendelea kuendelea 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 kuendelea. Tulikuwa naishi kukambi ya Onatra juu marehemu mzee alikuwa anatumika Konatra. Ilikuwa kambi ya Onatra iko karibu ya Stade Veme. Ile wakati Stade de Martyr bado kwanza, ile Stade Martyr pale bajenga Stade Martyr ilikuwa soko. Soko ndio ilikuwa hapo. Hapo hapo nilikuwa nacheza cheza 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 ya mpira ya makartier na watu walikuwa wananifurahia. Kuna wakati niko nacheza mechi, naona tu watu wanakaa watu huko nyuma ya goli langu wananiita. Sasa nitageuka hivi, nasema bwana, ukimaliza hapa tunakutaka. Maliza, toa tu jezi ile wakati tunacheza makaptula zetu au makaptula au jezi za timu, wananiweka juu ya baskeli, wananipeleka. Ngene tulichezea Kasavubu, wananipeleka ku zone ya Ngiringiri. Kwa siku saa nyingine nitacheza mechi 3 au 4. Wakati nitafika nyumbani mimi nachoka. Mzee anashwana. Mzee kuna shwana. Asubuhi kwenda kwa masomo ilikuwa shari mimi na mzee. Shari mimi na mzee kabisa ya hatari. Naenda kwa masomo kule alikuwa mechi za masomo. Mimi nacheza, watu wananifurahia. Kuna wakati pana hata wiki 2 kwa masomo sifikake. Mechi ya masomo ipo, watakuja kunitafuta nyumbani. Watakuja kunitafuta nyumbani. Akinipata nyumbani, anapeleka masomo. Wananibembeleza juu ya masomo. Mimi sana sana lengo langu lote ilikuwa sio ya masomo. Kabumbu.
Okay.
Wakati tutacheza tunafaulu, bwana. Na mwalimu sema kesho bwana, njoo kwa masomo. Na tutakupandisha. Mimi ndio nasikia sasa akili yangu yote iko kwenye mpira. Mzee anashwana. Cheza mpira kunitoa Kinshasa kunipeleka kwa internat.
Mimi nilisoma Nkamba, hii Nkamba Jerusalem ya Bakimbangista.
Hapali kwa Tata Simon Kimbangu.
Pale maremba tate yangu mzala baba yuko. Nilisoma kule, niko nasoma, nasoma. Niko nasoma tu basi ajili nisome tu. Juu nimsimishe mzee wangu. Pale pale kwa masomo kule, kule kwa masomo kule tulicheza. Kila mtu alifurahia. Wakati tulipata mapumziko, mimi sikupenda tena kurudi kule kwa internat.
Okay.
Nabaki Kinshasa. Watu sasa, bwana uliendaka wapi? Sasa bwana nilikuwa kwa internat, nilikuwa Bakongo. Na siku tulicheza mechi, nilifika nyuma, kesho napasha kurudi kwa internat, mimi na asubuhi mimi natoroka.
Okay.
Mzee kunitafuta, kunitafuta, kunitafuta wiki mbili. Hapa nilikuwa naishi kwa kiongozi wetu kwa ile klabu ile yenye nilikuwa nachezea. Tulikuwa soko kubwa. Na mke kiongozi wangu. Na watu tunaita Remo, ajili jina langu la Kristo Remo. Remo. Baba. Sasa hivi nakutaka nyumbani. Tunaemea na ule mke wa president wangu. Tunafika kwake, tunafika kwa kiongozi wangu. Mke sema bwana wewe nenda nyumbani, papa anakuita. Sasa kufika tena nyumbani, kumbe baba alishapanga tena mipango ya mimi tena kurudi kule nilikuwa nasoma, Kwa masomo.
Kumasomo. Ku internat.
Kwa internat. Mimi nakataa sasa, baba. Kwa internat mimi sitaweza. Afadhali mtafutie masomo hapa karibu karibu. Hapa tunaishi kwenye nyumba za
Za Onatra.
Onatra. Kinshasa banaita Kankauka. Tulikuwa Kankauka, Matonge, Stade Veme, Quartier du Veme.
Okay.
Kwenye mama Yanga Delare walikuwa Balita Bembo. Bale na wale wa mizee wa zamani zamani. Akasema hakuna tatizo. Sasa wewe tulia sasa.
Okay.
Tulia. Sikia tu asubuhi yake bwana tumepata masomo. Utasomea ku zone Bandale. Natoka nyumbani asubuhi wa miguu mpaka kwa masomo.
Bandale. Kunyumba ilikuwa hapa tu pale Mulingwala.
Bandale. Ilikuwa mzone ya Kalamu.
Okay, Kalamu. Okay. Ah, nasema Lingwala juu lisema des Martyrs kulikuwa kasoko.
Zone ya Kalamu. Hapana, des Martyrs kule ni mwendo kidogo.
Okay.
Des Martyrs kwa zone ya Lingwala, Kasavubu, hivyo, Kasavubu,
Ndio.
hivyo hivyo.
Mzee, ikiwa naona uko na historia ndefu na inaomba watoto waijue.
Na
Kinshasa unatufungula miso gisi Stade des Martyrs ilikuwa kanisoko mbele, bien sûr ilikuwa du 20 Mai. Hiyo wakati ulikuwa unacheza match tatu par jour, ulikuwa na miaka ngapi?
Hapo nilikuwa na miaka 18, 18, 19. Wakati mimi naeneza miaka 20, 20 ndio sasa naanza sasa kujiunga sasa kwenye matimu kubwa kubwa.
20 ans.
Kulikuwa timu zamani walikuwa naita nani, Vijana.
Kinshasa.
Kinshasa. Kocha wetu alikuwa marehemu Watunda.
Iyolo Watunda. Prof Watunda.
Iyolo Watunda. Prof Watunda ndio alikuwa kocha wangu.
Okay.
Tulikuwa tunafanya mazoezi hapo karibu ya kaburi ya Saint Raphael hapa chini hapa kuna masomo. Ndio hapa tulikuwa tunafanya. Ilikuwa sehemu ya mazoezi.
Okay.
Kwanza mbele kwanza hapo kwanza nilikuwa nachezea kwanza timu ya Onatra.
Okay.
Ilikuwa mu 4e division. Wakati Vijana ilipanda na mimi niliamua nijiunge nani mu Vijana.
Ndiyo.
Sasa kunipa makaratasi zangu walikala kataa nani Onatra.
Okay.
Mwisho yangu kuna siku Vijana bananipatia karatasi zangu za transfer.
Okay.
Sasa wewe sasa uende sasa kwa secrétaire aweke tu signature. Kisha tuletee sisi tutakufanyia licence.
Okay. Pale ilikuwa mwane gani mzee?
Année siwezi kukumbuka tena année. Siwezi kuenda tena mwaka.
Lakini mzee, kuko kitu nitakumbusha wenye kutufata wakisikia uenda kuko mbwembwe pembeni. Tuko nyumbani kwa mzee, munaona tuko musalo nyumbani kwake. Tulisabu kukuuliza mzee, si hatujue kama ulizaliwa mwaka gani?
Mimi nilianza 53.
Ah, mu 1953.
53 nilizaliwa. Kwanza mimi nilizaliwa bababu zetu balikuwa balelege ya Simon Kimbangu.
Okay, batate njo maye balikuwa bana installer église ya Kimbangu.
Kimbangu. Mimi nilizaliwa na ni province Orientale.
Oriental muho Zaire.
Mo Zaire ndio nilizaliwa kule. Nilizaliwa. Toka kule niko mtoto sana, niko mdogo.
Sasa kuko ulitaya Prof Watunda, Iyolo Watunda.
Naam.
Wakati alikuwa kocha wenu au kuchezaka mu équipe ya Première Division Kinshasa?
Pale sasa ile timu na vijana. Vijana iko najitayarisha juu icheze Ligue 1. Ikacheze Ligue 1, timu ya Onatra inanipatia makaratasi zangu. Timu yangu ya kwanza mu Ligue 1 ilikuwa Vijana. Tulikuwa navala noir blanc kama Mazembe. Watunda ndio alikuwa kocha wetu na bajoueur bingine bingine ba sijui kama ba Pombi biko ba tulikuwa wachezaji wengi sana, timu yetu ilikuwa nzuri sana, ilikuwa inapendewa sana. Ndio.
Wakati huo ba joueur gani, wachezaji gani wenye walikuya panda umaarufu ulijuaka na wenye walijulikana Kongo?
Wachezaji wa zamani. Mimi sana sana niko mshabiki wa Vita Club. Kama hii jina nilipata ya BKO, wakati nilikuwa mdogo sana. Nilikuwa napenda sana kufika kwa mazoezi ya Vita. Pale ku quartier du 20 Mai. Alikuwa viwanja pale. Kila saa nani ule mzee BKO akiingia kwenye goli, mimi niko nyuma ya goli lake.
Ah, BKO ni jina ya gardien wa V Club.
Wa Vita Club, jina yake Balonga Nkoi Joseph BKO. Sasa mimi sasa nilikuwa napenda sana kubaki nyuma ya goli lake. Vile tu ni kamatili yake na mimi niko naona kabumbu kutoka nje namrudishia hivi. Mpaka watu wanaanza kuniita Petit BKO. Petit ya BKO. Mpaka nilimzoea, mzee alinizoea. Alinipatia condition hii moja. Ukitaka kunisogelea, kuwa msafi. Kuwa msafi. Saa ingine mimi navala kambambili yangu na kaptula yangu na shati yangu. Saa ingine nilikuwa naingia mu vestiaire ya Vita Club. Walinizoeaka, walinizoea. Ba Kibonge, ba Kembo, ba Mavuba, wale wote, wale wote wale. Jina tu wanaita Petit ya BKO, Petit ya BKO yaka. Sala boye na boye na boye. Kuna wakati saa ingine bwana, saa ingine mechi inaisha, wananikabidhi vikapu vyao, mimi nawapeleka manyumbani. Kisha toka kule manyumbani, kisha mimi narudi nyumbani.
Wakati huo mzee, juu uko vieille gloire wa football ya Congo, mtu kama Mutubile Santos, ulikuyaka mu famille aje?
Mutubile Santos tulicheza naye mwaka nani, mwaka moja, umoja. Alicheza mu Bilima, Santa Maria. Santa ndio balikuwa namuita. Kisha mwisho wake yale kwenda Bulaya. Kisha sisi tunabaki Kinshasa. Wakati na Mutubile alikuwa anacheza, alikuwa anacheza na ba Kiyika, wachezaji wa zamani zamani wale.
Mzee, hapa tuko tunazungumza ni football ya mzee, surtout ye ni tutaingia ku ngambo ya poteau. Wakati avant ukwe gardien, upende lango, upende poteau, ulikuwa unacheza poste gani?
Sikuchezaka poste yoyote. Poste yangu tu ilikuwa tu kipa.
Okay, goalkeeper.
Goalkeeper tu.
Gardien.
Ndio kipa tu.
Turudie mu carrière internationale yako.
Naam.
Unatoka Zaire, unaenda nje ya Zaire.
Ya Zaire.
Ulicheza mu maéquipe gani na ilikuwa wakati gani?
Mimi nacheza mu Vitalo.
Vitalo ya Burundi.
Ya Burundi miaka 2. Miaka 2 na nusu. Naona mimi sana sana sipendaki fuyo. Kuna wachezaji wengine wanacheza mpira, acha nitakwambia ukweli. Yeye anaona mwenzake yuko na ile bahati. Ule mwenzake anapenda tu kumletea tatizo tatizo.
Tutasema huku kwetu kumugusia gusia.
Voilà, kugusia gusia. Mimi Vitalo bakunifukuzaka. Tulikuwa na mzungu Belge. Alikuwa professeur kwa école belge. Wakati mimi naomba ile ruhusa nicheze mu Prince Louis.
Prince Louis Rwagasore.
Ya Burundi. Ule mzee, ule mzungu nani kocha alikuwa anakataa. Alikuwa ananipenda sana. Juu na kabumbu yangu ilikuwa juu sana kabumbu yangu. Mimi nilikuwa bwana. Ukifika Burundi ta leo sema bya BEKAO, sema BEKAO ule alikuwa machachari ule.
Lakini hiyo wakati Burundi kulikuwa bajoueur wengi bazairwa, kulikuwa tuseme kule kunani Vitalo kulikuwa ka gardien mwa banamuita Lomami.
Lomami tulikuwa naye wakati mnamkuta kuta mu Vitalo. Juu wakati nicheza Bukavu, palikuwa kocha na ule kiongozi nani Marcel Samuel Batinda. Bali nionaka niko nacheza pale Bukavu. Pale niko na mwezi mmoja na nusu. Nachezea Muungano. Sasa mechi iliisha, ule kocha ule alikuwa ananijua niko mdogo sana, aniita BEKAO, okoli bwe. BEKAO yaka nani? Anaita ule kiongozi wake, abi. Bana, huyu ni petit yangu tulikuwa na kichwa hivi na hivi na hivi na hivi. Anauliza swali, hawezekani ufike Burundi? Sasa niko tayari kwa kufika Burundi. Bali tafuta karatasi ya buchafu chini, baliandika tu jina ya Jean Musazi. Ukifika Burundi pale kusoko unauliza tu taximan ule Jean Musazi alikuwa anajua Lingala. Wakati balienda, mimi nabaki natafuta karatasi zangu, malaissez-passer yangu, mie peke pesa yangu ya transport mpaka
Bujumbura.
Mpaka Burundi. Nafika msoko, mimi nashuka mubasi tu hivi, naona kundi ya watu. Aulize bwana, toka salamu, bwana natafuta Jean Musazi. Bwana huyo huyo niliuliza njoo Njoo ule.
Jean Musazi.
Njoo jina lake. Nasema wewe ndio BEKAO. Ndio ni BEKAO kwa ya ngai. Pana mgari. Pana mgari mpaka Hotel Paguidas. Ile hotel nani na Novotel bado kwanza habayajenga.
Okay.
Kwenye kocha Mavekele alikuwa naishi. Ndio kule nifikiaka, ilikuwa kama nifikaka Ijumaa. Jumamosi, Jumapili, Jumatatu mimi naanza mazoezi.
Mazoezi.
Mazoezi sasa Vitalo.
Mu Vitalo, lakini wakati Vitalo nani wakati ucheza mu Prince Louis Rwagasore, hiyo timu ilikuwa na pesa nyingi sababu Prince Louis Rwagasore ilikuwa équipe ya ikulu ya mu présidence.
Ndio.
Kwake Jean Baptiste Bagaza.
Ndio. Mimi nilikuwa naingiaga mu maofisi za wale wa viongozi bila audience. Nafika tu nagonga tu msecrétariat, bwana fulani yuko. Bwana bila audience, mais kwa sababu kule wengine lazima ingie kule mpaka akuwe na audience. Mimi nilikuwa naingia sana, en tout cas ilikuwa faveur.
Iko sani mabadiliko ya leo juu mbele ba footballeur mulikuwa na audience fasi yote.
Fasi yote, fasi yote.
Wakati unatoka Burundi haukucheza mu nchi zingine jirani?
Wakati natoka Burundi, wakati nani kwa cheza Burundi. Naona watangazaji watangaza mechi nani ku radio na Rwanda. Wakati kwanza tulikuwa kucheza Rwanda kwanza. Wakati tunarudi tena Burundi bali nitaka.
Vitalo njili kulenda cheza Rwanda bien Louis Rwagasore Prince.
Hapana. Pale Prince Louis pale shatoka na Vitalo hii manyanga manyanga ya Lomami ile ya kufungana fungana ile mimi.
Lomami alikuwa na gardien mwenye kama Makenze mwenye banaloganaka kila siku.
Makenze Wakati mimi najiuzuru Vitalo.
Makenze.
Wakati mimi najiuzuru Vitalo. Kisha Makenze alikia kunigomboa sasa. Makenze alikia kunigomboa.
Juu Makenze na Lomami mu Vitalo bakuelewanaka.
Makenze ndiye alikuwa rafiki yangu sana. Mimi Lomami hapana, mimi na yeye tulikuwa tuelewana juu tabia mbaya. Juu aliona kabumbu yangu ilikuwa hali ya juu, alipenda tu kunififiza. Hata watu walikuwa wanamwambia wewe kuna roho mbaya. Leo kama ule na kukimbia mu Vitalo ingia Prince ule ajili yako. Ndio vile.
Ukitoka Burundi ukienda cheza Rwanda.
Cheza Rwanda, cheza Rwanda mu Rayon Sport.
Ambo.
Cheza mu Rayon Sport, Rayon Sport ya Bapuku,
Poku.
Marem Poku, ba Janvier, ba nani bwana, ba majina zimesahau.
Hiyo wakati nikikumbuka Rayon Sport ilikuwa yahamia Kigali, ilikuwa ingali Nyanza.
Kuna wakati tulikuwa tunacheza Nyanza, kuna wakati Kigali. Kama program ya kucheza Nyanza, tunacheza Nyanza. Kama program ya kucheza Kigali, tunacheza Kigali.
Tutaenda zaidi, tutagawia kidogo huko. Mu Rayon Sport, ekipe gani zingine bazairwa gani ulikutaka wiko wanacheza kabumbu Rwanda?
Wakongomani walikuwa wengi. Kabumbu ya Rwanda kama ilikuwa juu kidogo. Tulikuwa na Wakongomani. Wakongomani walikuwa wengi sana. Sasa kuna wengine Wakongomani alibadili nani majina, Identité.
Majina, ma identité.
Na kumwona wewe Mkongomani.
Okay. Lakini uliwahi chaguliwa Rwanda kukua hiyo wakati mambo yalikuwa iko mzuri, hakuna bya hapa na pale. Kuko mchezaji moja Bakarisi iko hapa Goma.
Bakari mimi namfahamia wakati tulitoka Burundi. Tunakaa kucheza na Etincelle hapa.
Etincelle ya Gisenyi.
Gisenyi. Hapo sasa niko mu Prince Louis.
Okay.
Unasikia watu tu Bakari za kuita. Bakari za kuita. Mimi sihangaike. Kidogo tu hivi mpira alipiga mkwaju. Inagonga goli. Toka nje mimi natoa kona. Bwana, nilikuwa na alphabet wangu na jina lake nani, Audifax. Audifax kama taule. Bakari kucheza tena usema usimwache. Juu kila mtu tena bana Bakari, Bakari.
Alikuwa ataka mkubwa mu Etincelle.
Bakari kabisa bwana. Yeye kwa kushoto kulia alikuwa na
Ndani Rayon Sport tukirudi kidogo, wakati wa Rayon Sport kulikuwa ka ekipe ni ndio timu yenyewe ulichezea tu peke huko jirani nchi Rwanda.
Rayon Sport wakati ya Rayon Sport wakati ile miezi miaka miwili na miezi 9 inaisha, wale wakocha wengine wa walikuja, ndio sasa walinitoa Rayon Sport. Nilikaa mwaka mmoja sikucheza. Nilikuwa naendelea mazoezi. Bahati kujulikana jana mwa rafiki yangu anakuja bwana préfet wa Byumba anakutafuta. Ananitafuta. Itakuwa siku fulani tutaenda Byumba.
Pale Byumba nakumbuka ni njia ya kuingia nani kule Gatuna kwenda Uganda.
kwenda Uganda. Uganda.
Unavuka kule Mumutara unaenda Gatuna.
Byumba.
Na njoo kicheza ekipe ya pale.
Ile timu ilikuwa mu ligi ya pili.
Okay.
Tulikuwa wachezaji wawili tu wenyewe tuliwahi kucheza mpira kabisa. Wale wote wa moja mwaka. Mimi na Peter na Ndema na Ndamage.
Ndamage Jules Ndelema.
Ndelema.
Ndamage Jules Ndelema alikuwa anacheza Mukura Victory Sport.
Ndio Mukura Victory.
Hiyo wakati kulikuwa nakumbuka kulikuwa wazerwa wengi hiyo wakati, kwani naweza nikakumbuka. Yani kulikuwa Mumukura, kulikuwa Ndamage Jules Ndelema, kulikuwa Kamalondo Katama.
Ndelema, Katama. Wale watu wa Wakongomani tu.
Seigneur mlicheza naye Burundi nafikiri.
Ndio. Tulicheza Burundi.
Nyuma kulikuwa mwingine wanamuita Iber.
Iber.
Kulikuwa goalkeeper Mukura anaitwa Gashirabake Asumani.
Ashafariki. Sasa marehemu. Gashirabake.
Lakini hiyo wakati kuna historia inatuambia waliwahi kukubembeleza ucheze mu equipe nationale ya Mavubi.
Hapana, sana sana Burundi. Ndio walinibembelezaka. Sasa mimi sikupenda.
Burundi equipe nationale njo Intamba ku Rugamba.
Ndio tu mechi moja tu ya kirafiki. Kisha mimi sikupenda kayo.
Kwani zamani tulikuwa tukifata kwenye radio wakituambia kulikuwa mpasha habari anaitwa wa Kiswahili Mtanzania Shinani Kabendera.
Shinani Kabendera, wale wote warafiki zangu walikuwa wananipenda sana. Shinani Kabendera.
Tulikuwa tunasikia anashuka anashuka na kabumbu, anashuka tunaona Bakari Babu Bakari anashuka, anapiga mkwanju goalkeeper BEKAO wanaumeza. Unatoka huko Poku. Ule Poku hiyo jina alitoa wapi?
Sijui, wakati mimi naingia, wakati mimi najiunga Rayon Sport nilikuta tu ndio jina yenyewe walikuwa namuita. Alikuwa Mkongomani sasa.
Ndio.
Aliishi miaka mingi Rwanda.
Mena mzee unatoka tuingie mena mu traitement. Leo hii na mbele.
Na mbele.
Traitement na ikomparaka igisi joueur anaganyaka ukiona ba leo na banyi ba zamani.
Naona sisi wa zamani sana sana tulikuwa tunacheza ile kupenda. Pesa zilikuwa ndogo. Na tena kama una Kama unacheza mechi nzuri, mechi vizuri, wanakuwa viongozi wanakabidhi pesa. Leo pesa ziko nyingi. Leo pesa ziko nyingi. Sasa Goma hapa wachezaji wengi wa Goma, wachezaji wazuri, anaacha tu mpira tu hivi. Wakati tamuuliza vipi ucheze tena, sema oh, hakuna pesa. Cheza kwanza, kisha cheza watu kisha kuona, ndio sasa utapata pesa.
Okay.
Sasa sisi zamani ilikuwa tu sifa.
Okay.
Sifa.
Ilikuwa success.
Success.
Sasa leo hii ulisha staff, uko veteran, me unabakia coach wa bagardien.
No.
Batoto banakamata mafunzo juu tulikukuta uwanjani, tukikamata picha ndogo ambazo watu iko wanafata hapa benye biko ku television batazifata na ku radio batakomprendre benye banakuya gisi ulikuwa unaruka kama nyau ku mupoto. Leo hii bapeti na baongozaye.
Bo, kuna wale wenyewe nilifunza. Sasa na Pasi, huu Pasi, kocha wa magolikipa alikuwa Brazil, Dauphin Brazil. Yule kabisa ndio atabaki na mambo yangu yote. Toto tena iko nakuja na Petit Trésor tena iko nakuja. Na wale wengine wako sasa na Guy.
Okay.
Guy tena yuko tena umoja wao.
Apare nani gisi ulikuwa unacheza mu maekipe za Kabambe, Bilima, unacheza Bukavu Dawa, nani Bande Rouge, Vitalo, unaenda Prince Louis, unaenda Mukura, ma match internationaux gani ulichezaka?
Bande Rouge, Vitalo.
Ma competition africaine.
Bon, sana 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 wakati nilikuwa Prince Louis kucheza kama international. Wakati nilikuwa Vitalo. Cheza Coupe d'Afrique. Coupe d'Afrique match ya kwanza tunacheza na nani, hii timu ya Kenya.
Gor Mahia, Gor Mahia.
Gor Mahia. Gor Mahia itufunga kwetu 2-0.
Bujumbura.
Hapana, Gor Mahia ilikuwa nani?
Task ni ya sasa.
Hapana, ile timu ya Zambia.
Zambi, hiyo ni ya kitaifa, Mighty Zambia, hiyo wakati wa mbele.
Ile inaita nani, kama Green Buffaloes.
Green Buffaloes.
Cheza na Zambia, tuka draw kule kwao, kisha Burundi wakati Vitalo hayakuwa na experience, tunafunga kwetu, wanatufunga kwetu na Burundi 2-0. Kisha tena tunaanza tena ligue, tunatoka tena wa kwanza. Kisha tunacheza na timu ya Kenya, Kenya inatufungia kwetu, sisi tunafunga kwao 3-0.
Okay.
Match ya kufuata tulicheza nani Egypt. Na Arabi contract pale ba Antoine Bell, ba Abdul Razak.
George Antoine Bell. Ule alikuwa wa Cameroon.
Cameroon, Joseph Antoine Bell. Tulicheza.
Batomansi Nkono wote uliwahi baona?
Balifika Burundi, équipe nationale, tulicheza na nationale.
Okay. Badou Zaki
Badou Zaki
wa Maroc.
Nilimuona hapa mwisho mwisho hapa wakati bacheza na Congo, mimi niko Burundi.
Na kipindi ni kauli ya wazee, nilimtembelea mzee BEKAO, iko l'un des meilleurs gardiens que le pays a connu. Munamaliza fati historia yake, alianja kabumbi ko mtoto na njo muliona wakati niko na tengeneza hii filamu, kuko batoto badogo nilikamata picha zabo, gisi muliziona hizo picha sana rien à voir na mzee, lakini ni batoto nilikuta biko na banavala maga biko mupoto, naona gisi batoto banavala, hiyo ni mchaka mchaka tu nilikuwa naweka ndani. Hivi siku zingine uko na mzee mwenye level mu domaine kama hizi, domaine fulani, veterinaire, agronome, unatupigia kwa hiyo simu ambayo mko mnafata kwa kipindi yetu Kauli ya Wazee. Mzee BEKAO, asante kutupokea nyumbani.
Nashukuru.
Naam.
Asante. Tena karibu tena.
Asante.
Shukrani.
Asante.